Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir, mbunge kutoka Baraza la Wawakilishi, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba majibu ya serikali kwa swala langu namba 397. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Pinda, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir, mjumbe kutoka Baraza la Wawakilishi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia balozi zetu nje ya nchi zimekuwa zikichukua hatua mbalimbali katika kukuza Kiswahili na kuchangia ongezeko la ajira kwa Watanzania, ikiwemo kuanzisha programu za kufundisha, kutafsiri na kufanya ukarimani wa Kiswahili duniani, hatua ambayo inatoa ajira kwa Watanzania. Jumla ya balozi 13 zimeweza kuanzisha madarasa, vituo na klabu za Kiswahili. Aidha, zaidi ya Watanzania 95 wamepata ajira katika maeneo hayo. Vile vile, vyuo na vituo binafsi zaidi ya 150 vinafundisha Kiswahili duniani. Kwa sasa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA limepewa kazi ya kufundisha walimu 10 wa diaspora katika ubalozi wetu wa Abu Dhabi, ambao uhitaji wa walimu kwenda kufundisha Kiswahili katika ambao ni uhitaji wa walimu kwenda kufundisha Kiswahili katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya balozi zetu zipo katika mazungumzo na vyuo vikuu kwenye maeneo yote ya uwakilishi ili lugha ya Kiswahili iweze kujumuishwa katika mitaala ya vyuo hivyo, ikiwa ni pamoja na kupata wahadhiri wa Kiswahili kutoka Tanzania. Vyuo hivyo ni pamoja na Chuo Kikuu cha Kuwait, Chuo Kikuu cha Holon Institute of Technology nchini Israel na Chuo Kikuu cha Buraimi nchini Oman. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ningeomba kuuliza masuala mawili ya nyongeza. Tumeshuhudia hivi karibuni nchi ya Afrika Kusini wametangaza uhitaji wa walimu wa lugha ya Kiswahili katika nchi hiyo. Je, serikali sasa inatumiaje fursa hii katika kuhakikisha kwamba walimu wetu waliobobea katika lugha ya Kiswahili wanafaidika na fursa hii, hususan walimu kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani? Lakini suala la pili, miongoni mwa balozi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika kuikuza lugha ya Kiswahili ni ubalozi wa Italy, ubalozi wa Tanzania nchini Italy. Tayari wameshasajilisha vyuo vikuu vitatu ndani ya nchi hiyo vinafundisha lugha ya Kiswahili, ikiwemo chuo kikuu cha Torino, chuo kikuu cha Roma na chuo kikuu cha Napoli. Lakini vile vile nauliza swali Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali haioni haja kwamba balozi zetu ambazo zinatuwakilisha katika nchi mbalimbali ziweze kufuata modality hii ya ubalozi wa Italy nchini Tanzania, ambapo kwa muda mfupi tu tunaweza tukafaidika kwa hali ya juu? Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli kuna uhitaji wa walimu wa serikali ya Afrika Kusini kuanza kufundisha Kiswahili. Hizi ni juhudi za serikali vile vile kwa ushirikiano na serikali ya Afrika Kusini, na kama nilivyoeleza katika jibu la msingi, kimsingi walimu wetu wamenufaika na hizi fursa na wanapelekwa kwa kasi sana kwa sababu ni matangazo yanakuwa ya hadhara kabisa. Kuhusu balozi zetu ambazo kuiga mfano wa Italy, tumepokea ushauri wa Mheshimiwa mbunge na tunasisitiza kabisa kabisa. Yako mambo mengi ambayo katika hali ya kawaida sisi kama Watanzania tunatakiwa kujivunia. Kiswahili chetu kinauzika duniani pote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna redio zaidi ya 13 nje ya Tanzania ambazo zinatumia Kiswahili. Kwa mfano, tuna idhaa ya Kiswahili ya BBC, tuna Sauti ya Amerika, tuna Radio Japan, tuna Sauti ya Ujerumani, tuna Sauti ya Umoja wa Mataifa, tuna Radio China, Na nchi zetu hizi za Afrika Mashariki zote zinatumia Kiswahili katika baadhi ya matangazo yake. Kwa hiyo ni sisi Watanzania kujitangaza katika mazingira yote tunapokuwa, na niziombe balozi zetu huko nje zianzishe majukwaa mbalimbali yakiwepo matamasha ya Kiswahili katika nchi wanazotuwakilisha ili kukitangaza Kiswahili katika uhalisia halisi.